Wangu ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu?
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
vipi kuhusu ile safari nilokuaga?
Usijali mke wangu. Usione kama nimelipuuzia. Lipo akilini. Kwa sababu unajua mwenyewe kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani, karibu na sikukuu. Ni lazima tuandalie chochote kitu cha kuwapelekea. Kwa hiyo niombee dua tu kwamba riziki ipatikane.
Ni kweli mume wangu, na pia nafurahi sana kusikia hivyo.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Karibuni.
Vipi huyo? Karibu wifi yangu. Leta tupokee begi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mama, ujambo? Habari za huko wifi?
Mzuri mgumba.
Mungu wangu, nilipi kosa langu, naomba uniambie ili chozi langu kila siku mimi huruma unione, lipi fungu langu? Nishafunga na kusali hujanipea, nikisema nishakubali matokeo, ila maumivu yanazidia, so kupata kesho wala leo, ni kilio kutwa mina Mola na kuomba nitetee, niko chini yako dua zangu zipokee.
Ah, kaka, habari za hapa?
Salama dada, sio za utokako.
Ah, mimi namshukuru Mungu, sijui nyie hapa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi watoto na shemeji ya jambo?
Ah, tunashukuru watoto hawajambo na shemeji yako pia ajambo.
Wajomba? Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi kaka, mbona hivi?
Hamna dada, usijali, ni kawaida tu.
Kaka, hivi ili swala kuhusu wewe na mkeo, wewe unalichukuliaje kwani?
Dada, natumai ndo kwanza umefika sasa hivi. Hata kupumzika hujapumzika. Hebu fanya mpango kwanza, kabadilisha hata nguo. Hilo swala tutalizungumzia tu kwa muda mwingine, usijali.
Sawa. Lakini tambua, ngoja ngoja kuumiza matumbo.
Nikisema nishakubali matokeo, ila maumivu yanazidia, so kupata kesho wala leo, ni kilio kutwa mina.
Sasa kushaanza kuchangamka.
Mola na kuomba nitetee, niko chini yako dua zangu zipokee.
Mambo mrembo.
Asalamu alaikum.
Si mara yangu ya kwanza kukuona. Yaani mara yangu ya kwanza kuongea na wewe. Kama hutojali, naomba unisaidie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu? Wewe ya nini?
Na ndio maana nikakuomba unipe namba ya simu na mazungumzo private.
Hapana, siwezi kukupa namba yangu ya simu. Kama una shida na mimi naomba unifuate nyumbani.
Sawa, najua una stara na ni binti mwenye heshima hapa mtaani. Sasa kwa ajili ya heshima zaidi, wewe niwekee tu namba yako ya simu afu tuongee kwenye simu.
Sikia nikwambie mkaka. Mimi sio kama wanawake wengine hapa mtaani. Ni mtu ambaye nina stara zangu, nadhani unalifahamu hilo.
Kwa hiyo sitokupa namba yangu ya simu. Kama una shida naomba uje nyumbani kwa wazazi wangu.
Kindende, kakako yupo kweli? Maana mtafuta kwenye simu simpati.
Kuna hajakwambia kama anaondoka?
Hapana, hajanipa taarifa yoyote ile.
Yaani nyumbani hayupo hii siku ya tatu sasa. Simuone.
Kuna mchongo ilibidi tukaupige. Yaani kuna kazi kubwa kinoma na ndio maana namtafuta.
Kwa unafanyaje?
Okay, sawa. Wewe ulikuwa unaelekea?
Mimi nilikuwa naelekea hivi kwa shoga yangu.
Okay, basi sawa.
Haya kweli.
Basi kwa baadaye.
Kaka.
Niambie dada.
Karibu.
Asante. Vipi, mbona ndani kimya huko?
Wajomba zako wameenda kucheza.
Na wifi yako?
Wifi pia ameenda sokoni.
Basi sawa, mimi ngoja nikapumzike kwanza.
Kaka, nilikuwa naomba kidogo ukae, kuna mazungumzo kidogo nataka tuongee.
Dadangu, ndo kwanza nimerudi hata kupumzika.
Usijali kaka, utapumzika, ila nakuomba hata nusu saa kaa tuongee.
Sawa.
Haya, za huko.
Hauko kwema tu dadangu.
Sawa sawa. Hivi kaka, wewe unalichukuliaje ili swala la wewe na mkeo kuhusu utasa?
Mimi nilizani kwamba utu uzima ni busara na hekima, lakini kwako ni bure kabisa dada. Inafikiaje kumuita mtoto wa mwanamke mwenzio tasa? Dada, sio kauli mzuri na sijaipenda.
Hivi unatambua katika familia yetu tuko hao kati ya mimi na wewe. Hii familia wewe ndo wa kuijaza. Leo hii umechukua tasa umeweka ndani. Hawa watoto ninaowazaa mimi hawaongezi familia hii. Litambue hilo.
Dada, natambua mimi ndo muongezaji wa hii familia. Lakini usimnyanyase mtoto wa watu kwa sababu ya kizazi chake kuwa mbali. Huenda muda wake bado.
Sikia kaka, sio kama namnyanyasa. Unavyoona wewe la kuitwa mjomba na mimi nahitaji niitwe shangazi.
Dada, naomba kauli yako ya utasa, kauli yako ya kuzungumza kwamba hazai iwe mwanzo na mwisho. Heshima ifate mkondo wake.
Lipi kosa langu naomba uniambie.
Yaani nasema hivi, hivyo anavyotaka yeye haiwezi kuwa kubaki na tasa. Lazima na mimi niitwe shangazi.
Nyumba, pesa wala gari sina, japo nipewa kurithi jina.
Jalali manani uniepushe kwenye madhohari. Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu?
Ah, Danga.
Naam, naam.
Nimefurahi kukuona.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kwema, sijui unaendeleaje?
Ah, mimi namshukuru Mungu pia.
Ndio, ndio.
Ama kweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Ndio.
Ndio maana wanasema milima haikutani, binadamu hukutana.
Binadamu kutana. Naam.
Sasa unakumbuka pale ninapoishi?
Ah, pale juu unaishi?
Eh.
Eh, nafahamu vizuri.
Ah, unakumbuka wale ninaoishi nao?
Familia yako inamaanisha?
Ndio.
Eh, naifahamu, nawajua wote. Ndio, ndio.
Sasa nataka hivi, pale kwetu pale kuna matatizo baina ya kaka yangu na wifi yangu. Yaani nahitaji wewe uwe kipimo kwa wifi yangu.
Kipimo?
Eh.
Mbona sina utaalamu wa udokta wala uganga, anakuwaje kipimo katika familia yako? Mbona nichanganya tena?
Sikia nikwambie, utakijua tu.
Ndio.
Usio na wasiwasi, ikifika hiyo siku hicho kipimo utakifahamu. Sawa Danga? Usiwe na shaka.
Tendewa sijasahau nakumbuka. Mola nipe jicho la tatu nijaze ufahamu.
Hivi wewe toka ulipofika katika mji huu wa kakaangu, mchele, unga, sukari, umemaliza viroba vingapi?
Lakini wifi, mbona kama umeninuia na hii asubuhi?
Kama umeninuia hii asubuhi, uoni aibu endapo kakaangu atatoka na mtoto wa nje ya ndoa kumleta humu ndani, wakati wewe mke wa halali upo?
Mola nakuomba nitetee.
Lakini wifi, mbona unanizalilisha? Kumbuka anayetoa mtoto ni Mwenyezi Mungu, na mtoto siku zote ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tambua, utajua mwenyewe kama kumwomba Mungu au mizimu ya kwenu. Ninachohitaji kuitwa shangazi. Nimemaliza. Lifanyie kazi. Sina muda mchafu.
Nikisema nishakubali matokeo.
Mwenyezi Mungu, nijalie na mimi niitwe mama. Na mimi natamani kuitwa mama kama wanawake wengine. Ati ananikuta kwa sababu ya ugumba. Tazama wifi yangu anavyoninyanyasa kisa sijazaa. Jalie Mwenyezi Mungu japo kidogo na mimi niitwe mama.
Mola nakuomba nitetee, niko chini yako dua zangu zipokee. Nyumba, pesa wala gari sina, japo nipewa kurithi jina.
Jalali Manani, uniepushe kwenye madhohari. Ipi siri, siri, siri ya ugumba wangu.
Ah, Kidawa.
Oh, Danga, karibu.
Asante, naona unafanya fanya usafi nini wa nyumbani.
Unajua tena wanawake kukicha asubuhi kazi hazikosi.
Ah, ndio, ni vizuri. Unajua ukijifunza usafi wa hapa nyumbani, basi ujue hata mbilini haitokushinda.
Ah, mbilini tena? Hebu nitake razi Danga.
Eh.
Ah, mimi hata sijui kama nitafika huko.
Kwa nini sasa?
Basi tu changamoto unazosikia kwenye wanandoa, hapana.
Mnaogopa bure tu. Basi kwenye ndoa hamna chochote cha ajabu yani. Yaani chochote, yani ndoa the way utakavyoipeleka ndio hivyo hivyo ndio itakavokupeleka wewe yani.
Basi sawa.
Poa, mimi ngoja nikuache uendelee kufanya fanya usafi nini, baadaye nini tutaonana au si?
Haya, karibu.